Tume ya Uchaguzi wa Zimbabwe ZEC imefanya mkutano na waangalizi kabla ya uchaguzi wa mwaka huu wiki ijayo. Priscilla Chigumba, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zimbabwe, alithibitisha kuwa tume ya uchaguzi haiathiriwi na serikali na iko tayari kuendesha uchaguzi uliowianishwa mwaka huu kufuatia mafanikio ya uandikishaji wa wapiga kura.
In its operations, the Zimbabwe Electoral Commission is not influenced by government, individuals, or any other organizations as sometimes alleged. Section 235 of the Constitution of Zimbabwe guarantees the Commission's independence. And I would like to inform you that the Commission is ready to conduct the 2023 harmonized elections.
Matayarisho ya upigaji kura yamebainishwa na msako mkali dhidi ya wapinzani na tuhuma juu ya ukiukaji unaowezekana. Mjadala wa kabla ya uchaguzi mjini Johannesburg wiki iliyopita uliwashuhudia wawakilishi wa vyama vinne vya upinzani ambao waliishutumu ZANU-PF kwa kuchochea ghasia na kuzua hofu miongoni mwa upinzani. Chama cha Citizens Coalition for Change kilidai wiki iliyopita kuwa mmoja wa wanachama wake aliuawa kwa kupigwa mawe na wafuasi wa ZANU-PF katika shambulizi la kuvizia wakiwa njiani kuelekea kwenye mkutano wa hadhara mjini Harare. Mthulisi Hanana, katibu mkuu wa chama cha ZAPU, alisema uchaguzi nchini Zimbabwe ni mkali sana. Akaongeza kuwa maafisa wa ZANU-PF wanahubiri amani wakati wa mchana na kuzua vurugu wakati wa usiku. Mipangilio isiyo ya kawaida ya ZANU-PF ni wakati wameishiwa na mawazo wanawaua. Kinyang'anyiro cha urais kwa kiasi kikubwa ni mechi ya marudiano kati ya wawaniaji wakuu wa 2018 Rais Emmerson Mnangagwa wa ZANU-PF na Nelson Chamisa, wakili mwenye umri wa miaka 45 anayeongoza chama kikubwa cha upinzani nchini humo, Citizens Coalition for Change. Ikiwa hakuna mshindi wa moja kwa moja katika kinyang'anyiro cha urais, duru ya pili itafanyika wiki 6 baadaye, tarehe 2 Oktoba.